Bado tuna nafasi kubwa ya kushinda. Tutakwenda kwao, tutapata matokeo inshallah.
Pengine imekuwa mechi ya namna gani? Mlikuwa mmejaza uwanja, kila kitu ni cha kwenu, lakini pia mpira ni kama kuna namna mlimiliki leo hii.
Hizi ni timu kubwa zimekutana, kwa hiyo mpira umechezwa, ni wenyewe ni mashahidi, tumecheza na timu kubwa na vijana kwa kweli wamejituma, ukizingatia tulikuwa na majeruhi wengi, timu yetu haikuwa imetimia, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kucheza kwenda kwao kupata matokeo na kushinda qualify.
Kwa kile ambacho kimefanyika hapa, bila shaka mmepata homework kwenda kuzungumza na wachezaji. Nafasi zilikuwa nyingi, lakini hazikugeuka kuwa magoli.
Nafasi zilikuwa ni nyingi sawa, lakini kama mnavyojua huu ni mpira, ukipata nafasi unafunga. Of course mpira ni mchezo wa makosa. Of course tumepata nafasi nyingi hatukuzitumia, lakini tutaifanya, tutacheza vizuri. Tuna nafasi, tuna mechi ya kwenda kucheza nyumbani kwao kule South Africa. Unajua timu yetu ikiwa nje ina perform vizuri pia. Kwa hiyo Mungu akijalia inshallah tarehe 5 tunaweza tukafanya vizuri na tukaqualify kwenda nusu finali.
Wachezaji ambao walikosekana leo, tunazungumzia Aucho lakini pia Pacome Zouzoua, labda wangekuwepo mngekuwa na uwezo wa kupata faida zaidi.
Sisi wachezaji wote tunawatreat sawa sawa. Kila mchezaji aliyepo katika klabu ya Yanga ana uwezo sawa sawa na wenzie. Kwa hiyo kama mchezaji hayupo haimaanishi kwamba timu haiwezi kufanya vizuri. Wachezaji wote wanacheza sawa sawa, na ndio maana umeona tumepata watu wako nje, lakini waliokuwepo ndani ya uwanja wameweza kufanya majukumu yao vizuri na tumepata draw. Lakini we hope tutakwenda kwao na tutapata matokeo. Narudia tena, tutakwenda kwao tutapata matokeo, nafasi bado tunayo.
Pengine draw hii ni nafuu kwa Young Africans, kwa Mamelodi ambayo ilikuwa ikizungumzwa kwa ukubwa sana na watu walikuwa wakitazama hii mechi kwa jicho la ndani zaidi.
Yeah, draw hii ni kubwa, hii ni timu kubwa, Yanga timu kubwa, Mamelodi timu kubwa. Mpira umechezwa hapa, dakika 90 zimeamua, imeonyesha bado sisi bado tuna nafasi na wao pia watakuwa na advantage ya kucheza nyumbani, lakini tutakwenda pale tutapambana. Kama mnavyokumbuka, unajua sisi this time around tunaenda mechi za nje tunakuwa tuko wazuri zaidi, tunacheza vizuri. Kwa hiyo na hope tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Nashukuruni sana.